Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa wakati mwingine tena tuko hadhiri. Bwana, leo bwana tumerudi tena Igunga, moja katika harakati ambazo tulizonazo hapa na hasa kuhimiza watu katika jambo kuu la kumtambua Mola. Ndio kazi yetu tuliokuwa nao hapa, na nikiwa na murabi wangu, viongozi wangu, mashaka zangu ambao kwamba wao ndio wanafanya kazi kubwa hasa kuhimiza watu huku wamtambue Mwenyezi Mungu na hasa vijijini ndani ndani. Niko na jamaa hapa leo, naona Sheikh mvaa mambo Kiiraki ya kidogo haya ya Kiirani Irani haya. Sheikh Ndoro ni naye hapa kwa tukiwa katika ardhi hii ya Igunga, na ili uelewe Igunga bwana, na moja katika ladha ya watu wa Igunga ni Qur'anul Karim, kuipenda Qur'an. Niko na ndugu yangu Sheikh Jihadi Matasar, dakika mbili zile zenyewe za moto.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawma wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar.
طيب.
Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Sadaqallahu al-azim.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Bwana, hii ni Qur'anul Karim. Hii bwana, hivi vitu vinapatikana katika ardhi ya Igunga. Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, ikiwa tunakutana kwa wakati mwingine tena hasa katika ardhi hii ya Igunga, lipi la kusema, na hasa tukiwa tumemfuata mrabi wetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Sheikh Saidi, Sheikh wetu wa wilaya ya Chemba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tumemfuata mzee wetu, shekhe wetu, shekhe wa wilaya hii ya Chemba, Sheikh Saidi, kama mlezi wetu, na niyakumbuke maneno ya mmoja katika watu wa hekima. Aliwahi kuyaacha maneno matamu sana akisema, ma la naf'a fi qurbihi la dharara fi faqdihi, ma la naf'a fi qurbihi la dharara fi faqdihi, kile ambacho Hakina manufaa unapokuwa karibu nacho, basi pia hakina madhara pale unapokikosa. Kile ambacho hakina manufaa kuwa karibu nacho, chochote ambacho hakina manufaa kuwa karibu nacho, hata ukikikosa hakuna madhara. Sheikh Saidi ana manufaa makubwa kwetu. Sasa ule ukaribu wake unatupa manufaa sisi. Ni mtu mwenye manufaa na sisi. Vile ambavyo havina manufaa tukiwa karibu navyo, hata tukivikosa hakuna madhara kwetu. Kwa hiyo sisi kumkosa Sheikh Saidi haitawezekana, kwa sababu ni katika watu wenye manufaa, hasa katika zama ambazo tulizo nazo sisi. Chochote tunachukua kwake, maneno tunapokea kwake, mala ndo nawaambia ulimwengu hivi, mala naf'a fi qurbihi la dharara fi faqdihi.
Allah.
Kama kitu hakina manufaa unapokuwa karibu nacho, ukikikosa kuna madhara gani? Lakini kile ambacho kina manufaa na wewe hautakiwi kukikosa maisha yako yote. Shukrani Sheikh Said, sisi tumekufuata wewe kwa sababu una manufaa unapokuwa karibu na sisi, na kukukosa haiwezekani. Asante sana.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri sana. Chumba hichi mwamba kutoka katika ardhi ya Masawi na kimeeleza kitu muhimu sana. Haya, hizi hekima hizi aisee zimenigonga sana. Kumbe watu wanatakiwa wajitathmini na kujiangalia kwamba unakipenda kitu, je, kitu kina manufaa na wewe?
Kabisa. Manufaa na wewe
Kina manufaa na wewe? Maana yake unaweza ukakilia kitu lakini kisio na manufaa.
Kabisa.
Maana yake wajifunze hapa ambako umepasemea. Bwana, niko na Sheikh Awadhi Suru, mmoja katika wasemaji wa taasisi ya Manasik ya Haji wal Umra, akiwa tena katika ardhi hii ya Igunga. Mwamba amepiga pale kihabsi. Huyu jamaa amekaa sana pale katika mji wa Maka. Amekaa sana na amesomea pale. Kwa maana yake mitaa ya Maka ni kama vile unavyojua mitaa ya pale Masawi.
Kabisa.
Bwana, unawaambia nini watazamaji na hasa wana Igunga kwa wakati mwingine uko hapa na hadhuri? Bismillah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niseme tu ya kwamba kwanza kabisa shukrani ni kwa Allah tabaraka wa taala, na sala na salamu ni kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shukrani hizi pia nizipeleke kwa baba yetu, babu yetu, mlezi wetu wa kiroho na wa kimwili pia, Sheikh wetu Sheikh Said, Allah muhifadhi na Allah ajalie umri wake uwe wenye manufaa katika hii dunia, na Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutuweka karibu naye ili tuendelee kupewa hikma alizojazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa mayuta alhikmata faqad utiya khairan kathira, yeyote aliyepewa hikma basi amepewa khairi nyingi sana. Mimi niseme tu kwamba kwa leo mara hii tuko tena Igunga hapa, ni waite watu sasa wa Chemba, wilaya ya Chemba hasatan na wilaya zingine za area hii. Tushavuna sasa hivi na wengine tunamalizia malizia, twendeni tukafanye ibada ya umra. Hija imetupita, tulichelewa. Nasema hivi, twendeni tukafanye ibada ya umra, twende na milioni zako 4 kama na 200,000 na kitu hivi tunazo huko majumbani. Kwa hivyo huu ni wito wangu wa leo hii, popote ulipo njoo nitafute inshallah taala haraka sana, niko bado huku. Yote hii nawasaka waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwafahamisha waende katika ibada ya umra. Hija wanaijua ipo ibada ya hija, wanaanza kuiogopa kwa sababu wanasikia mamilioni. Hasa hii hata ya umra tena, wa atimul hajja wal umrata lillah. Allah anasema timizeni ibada ya haji na umra. Hii umra ipo bwana. Kwa hiyo bwana hendi takatekeleza ibada ya umra. Kende moka antera hendi Chemba hii ni khas. Kama wewe Dar es Salaam usisikilize hii. Wewe unayesikiliza Chemba, Kondoa, popote ulipo, kama ni Omani ni Mrangi, lakini hende takatekeleza ibada ya umra. Pesa ije noja aliona Mulungu jifanyire kazi kabla jikaloka. Haya ndo maneno ambayo nasema leo katika Igunga hii wilaya ya Chemba, ndani mwenyewe yuko hapa. Kwa hivyo nashukuru sana Sheikh kutulea na kutushika mikono mpaka hivi sasa, tena tumerudi leo mara ya tatu Igunga. Barakallahu fik, Allah yahfadhaka inshallah.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, ni mambo mazuri kutoka kwa msemaji wa taasisi ya Manasiki Haji wal Umra, na ametuzungumzia Kikuraishi kidogo katika ardhi hii ya wilaya Kondoa na Chemba. Bwana, hiyo ni lugha maridadi sana.
Lugha kabisa kabisa kabisa.
Na hiyo inapatikana pale Maka tu. Ukifika Maka ndio utakutana hivi vitu.
Ndio wala
Na leo katika ziara yetu hii tumekutana na mmoja katika watoto walofanya wazee wao walofanya kazi, almarhum Sheikh Ngwalaji. Tunaye kijana wake hapa na si busara tukakosa walau mawili matatu kutoka kwa sababu baba yake ni moja katika watu waliofanya kazi ya kitwarika, Sheikh Shabani Ngwalaji pale katika ardhi ya Haubi, Kalamba.
Shaban Kalamba.
Sasa tuweze kusikia walau mawili matatu ili tuweze kufunga mtanange huu. Tafadhali habibi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa alihi wa sahbihi ajma'in. Katika dharura hii ya kukutana na vipenzi vyetu hivi ni kama dharura mimi naihesabu, kwa kuwa ni mara ya kwanza kukutana na hizi picha, naona kwangu ni babu dharura. Sasa ni pia maneno ya kidharura kupitia nasabu nilionasibishwa kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hajampa mzazi mtoto wake zawadi nzuri kama kumpa adabu. Hivyo kwa mimi kuwa na hii bahari iliyoko hapa, basi itakuwa ni mapenzi ya huyo alokilea hiki. Ikafikia wakati nikawa najua hizi sharafu za hawa viumbe, nikasogeleana nao. Nadhani haya ni mapenzi ya wakubwa zetu, wazee wetu waliotulea. Allah tudumishe sisi kama tulioitwa majina ya watoto wa walioachwa, tukiwa na adabu nzuri, ndo mirathi zao walizozirithisha katika ardhi. Na ukirithisha kijana elimu au hekima ya kujua umuhimu wa makamu za watu, basi umepanda au nanisahau, umepanda mti mzuri nyakati pia za kiangazi kama hiki, mti ukanawiri kuliko ukapuputika mpaka majani, na mti wenyewe bahati nzuri ukawa unatoa matunda kiangazi, basi ni fahari iliyoje. Mimi sio tunda la kuvunwa, isipokuwa na tamani au natumai walioachwa na mimi nikaungana nao. Kwa hekima hizi imenifanya nisogeleane na msafara huu. Ahsantum, wassalamu alaikum wajazakumullah.
Na wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Alaikum, mambo ni mazuri sana. Kila ukimgusa bwana gusa unase. Ni miamba hii kweli kweli, na tukushukuru sana Alhabibi kwa maneno mazuri uliyozungumza. Kuna watu leo wanajifakiri wazee wao, lakini hawafanani na wazee wao. Yaani mtu anajifakiri na baba yake, lakini hafanani na vitendo alivyokuwa akifanya mzee wake. Angalia, ni mwalimu huu amezungumza maneno magumu. Anatamani katika wale watu walioachwa ile mirathi ya mzee aliogawa, basi na yeye hiyo ni sababu mzee wake kunufaika, na hasa katika vitu aliosema ameachiwa adabu. Katika kitu alichoachiwa hasa ni adabu. Tukushukuru sana mwalimu, maneno haya yataendelea kuishi. Niko na Sheikh Said ambaye anaweza kuhitimisha sasa kwa furaha na baraka na tija ya watu waliohudhuria hapa, hasa katika ardhi hii ya Igunga. Yeye Sheikh Said atasema vipi na yeye atatuelekeza vipi, na tufungie mtanange huu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi. Kama walivyotangulia wasemaji, lakini haswa chuma chetu hiki Sheikh Muhammad Ndoro, na mimi nakanyaga pale pale aliposema kitu ambacho hakina manufaa na wewe wakati kipo, hata kikikosekana hakina madhara na wewe. Na mimi kuwa na nyinyi ndio manufaa yangu. Mngekuwa hamna manufaa hata msingekuwepo, mimi nisingepata dhara lolote. Kwa hiyo neno ni hilo hilo, nyinyi mna manufaa na mimi, ndio maana nikawatamani, nikawa nawatafuta ili nipate manufaa kutoka kwenu. Mimi mtapata ya kwangu na nyinyi na mimi nitapata ya kwenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, sasa niweze kufunga mtanange huu nikiwa katika ardhi hii ya Igunga. Nilianza kwa Qur'ani na hitimisha kwa Qur'ani. Niko na ndugu yangu Safifei. Kwanza leo umeunyuka rafiki yangu, hongera sana. Bwana, huu ni moja katika zao la Igunga. Sheikh Ndoro, Igunga imebarikiwa kwa wapenzi wa Qur'an
Naam, ni kwa sababu walikuwa na walezi wazuri.
kabisa. Sasa ili uelewe ninachozungumza na maanisha, wacha nimpe chuma hichi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. صدق الله العظيم.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Bwana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hii ni ziara maridadi kutoka katika ardhi ya Igunga. Hii ni Babu Salaam Online TV. Usiache kufuatilia vipindi vyetu katika mitandao yetu ya YouTube, ukiingia katika TikTok, Facebook, Twitter, mambo yote yako hadhiri. Lakini Babu Salaam iko katika ardhi hii ya Igunga. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.